Kamala Harris, the Vice President of the United States of America, senior government officials from Tanzania and the United States, members of the press, a very good afternoon. Today, Tanzania has made another historic milestone with two female leaders, the Vice President and the President, meeting here at the State House in Dar es Salaam.
Wakikutana hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
And to put a cherry on top of all this, the meeting takes place
Na kuongeza juu ya hayo yote, viongozi hao wanakutana wakati wa mwezi muhimu sana, mwezi wa historia ya wanawake, mwezi Machi.
very important month, Women's inspiration.
Hii ni hamasa kubwa na ushuhuda kwa wasichana wa Kitanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuheshimu mwaliko wangu na kuja kunitembelea.
Very much.
Karibu sana.
Madam Vice President and my sister,
Mheshimiwa Makamu wa Rais na dada yangu mpendwa, ninakushukuru kwa kukubali mwaliko wangu
and putting Tanzania
na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za kipaumbele katika ziara yako barani Afrika.
among the countries to your visit in Africa.
Hii pia ni uthibitisho wa dhamira yako ya kuimarisha zaidi uhusiano na Afrika, na hii ni hatua muhimu nasi sote tumekuwa tukikisubiri.
Demonstration of your Your visit
Ziara yako inathibitisha uwepo wa mahusiano yetu katika sekta mbalimbali.
of our existing bilateral relations in various fields of visits by our various
Ziara za viongozi mbalimbali kati ya nchi zetu zimeendelea kuimarisha mahusiano haya.
continue to cement further
Na ziara yako ya sasa, na uhakika kwamba Watanzania sasa wanamsubiri sasa Mheshimiwa Joe Biden kuitembelea Tanzania.
for President
Na tafadhali naomba unipelekee salamu zangu kwake na mwaliko, na umwambie Tanzania inamsubiri Mheshimiwa Joe Biden.
Truly delight
Ni heshima kubwa kuwa nawe hapa.
here.
Asante sana na karibu Tanzania. Nategemea unafahamu baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno karibu unaweza kuwa unalifahamu, na neno jambo, safari, au maneno ya Kiswahili bila shaka unayafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante.
Your Excellency, for over 6 decades, Tanzania has been
Kwa miongo zaidi ya 6, Tanzania imenufaika na msaada kutoka Marekani. Na msaada huo umechangia kwa kiasi kikubwa kwenye jitihada za taifa za kuboresha maisha ya watu wetu. Tunaishukuru Marekani kwa msaada wa kuongeza kwenye jitihada za serikali katika sekta mbalimbali ikiwepo afya, elimu, maji, usafi wa mazingira, kilimo, usalama wa chakula, maliasili, uendelezaji miundombinu, demokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Kwa mfano, katika sekta ya afya, ukimwi na kifua kikuu havitishi tena maisha ya watu wetu. Maambukizi ya ukimwi yameshuka kutoka asilimia 7.2 hapo mwaka 2012 hadi asilimia 4.7 kwa mwaka 2016 2017, lakini imepungua zaidi kwenye mwaka 2021. Maambukizi mapya ya kifua kikuu yamepungua kutoka watu 306 kati ya kila watu 100,000 hadi watu 208 kwa kila watu 100,000. Na wanawake wajawazito wenye virusi vya ukimwi sasa wana uhakika wa kuzaa watoto wasio na ukimwi.
and these are all the efforts of
Na hizi ni jitihada za PEPFAR. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kupitia msaada wenu, vifo vya malaria vimepungua sana kutoka Kutoka milioni 7.7 mwaka 2015 hadi milioni 3.5. Kwa hiyo tumepunguza kwa zaidi ya nusu, na nadhani kwa jitihada zaidi tutapunguza zaidi vifo vya malaria. Na lengo letu ni kuwa na jamii isiyokuwa na malaria kabisa, na tunategemea kwamba programu hii itatusaidia kulifikia lengo hili, na tuko tayari kupokea mwekezaji yoyote anayetaka kuanzisha kiwanda cha madawa nchini Tanzania.
Manufacturing ARV and insecticidal. We are very keen on
Tunategemea tumpate mwekezaji wa aina hiyo, na hii ni kwa sababu tunataka kupunguza mnyororo wa thamani.
supply chain. If they are produced in Tanzania, then the supply will be very easy.
Tukizalisha madawa nchini Tanzania, gharama itakuwa ni ndogo.
Madam Vice President, and the world is grappling with food insecurity due to climate effects, Tanzania is grateful to the U.S.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, na wakati ulimwengu ukihangaika na swala la usalama wa chakula kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania inaishukuru Marekani kwa kuirejesha kwenye mpango wa Feed the Future.
government for reinstating it to the Feed the Future initiative. This move have come at an opportune moment given our national agenda of boosting aquaculture economic growth by transforming the sector.
Hatua hii imekuja katika wakati mwafaka kabisa, ukizingatia ajenda ya kitaifa ya kuboresha kilimo na kuleta mageuzi ya sekta hii.
So the government of Tanzania commends the initiative and commitment by the government of the United States of America towards strengthening ocean governance and sustainable utilization of blue economic resources in Tanzania.
Kwa hiyo serikali ya Tanzania inapongeza mpango wa Marekani katika kuimarisha usimamizi wa bahari na matumizi endelevu ya rasilimali za uchumi wa bluu nchini Tanzania.
I'm informed that our dear gentleman
Nimeelezwa kwamba ndugu yetu mwenza wa makamu wa rais atazindua mradi wa Marekani ambao unasema heshimu bahari, heshimu bahari, na atafanya hilo leo mchana.
is going to launch the U.S. project Respect the Ocean, or the Ocean Respect the Ocean, today afternoon. I think he's doing it now.
Nadhani yuko anaendelea na mradi huo, na hii itaongeza kwenye jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi wa bluu na sera za uchumi huo nchini Tanzania.
This will indeed complement our efforts in promoting blue economy related policies and initiatives in Tanzania. We particularly welcome cooperation in following areas: fishing, especially deep
Na tunakaribisha ushirikiano katika maeneo yafuatayo: uvuvi, hasa uvuvi wa bahari kuu, ufugaji wa samaki, uchimbaji wa chumvi, utafiti wa oili na gesi,
aqua farming, salt mining, exploration, blue tourism, and marine transport. These are the potential areas of investments in Tanzania, the blue economy.
utalii na usafirishaji wa baharini.
Tanzania still enjoys several other assistance interventions the great people of the United States of America, such as the African Growth and Opportunity Act.
Tanzania imeendelea pia kunufaika na misaada mbalimbali kutoka kwa watu wa Marekani, kama vile katika mpango wa AGOA.
We request for an early renewal of AGOA because
Tunaomba kurejewa kwa mkataba wa AGOA kwa sababu sasa umekaribia kufikia mwisho, kwa sababu ni muhimu biashara zetu ziendelee kukua katika muktadha wa AGOA.
it is only through business, the business and trade is growing only through AGOA. And so we are requesting an extension of at least, we are aware that this program is going to terminate in 2025, and the African countries, Tanzania one of them, are requesting for an extension of at least 10 years so that the investors who are now investing in Tanzania, taking advantage of that package, have to be sure that value
Kwa hiyo tunaomba kuongezeka kwa muda wa mkataba huo. Kama unavyofahamu, mwaka 2025 mpango huu utakwisha, na nchi za Afrika ikiwemo Tanzania tunaomba kurefushwa kwa muda wa mkataba huu angalau kwa miaka 10, ili wawekezaji wanaowekeza nchini Tanzania wakitumia programu hiyo wapate uhakika wa biashara yao kuwa endelevu.
So if we go up to 2030, that will be great for us.
Kwa hiyo kama tutakwenda hadi 2030 itatusaidia sana.
Thank you so much.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Madam Vice President, accepting democratic space has been a major concern of my government.
Masuala ya demokrasia limekuwa la muhimu sana katika serikali yangu.
We have endeavored to build a democratic state that upholds transparency and respect of the rule of law.
Tumejitahidi kuwa serikali ya demokrasia inayozingatia utawala wa sheria.
And in this connection, I'm grateful to the President Joe Biden for inviting me to participate in the Summit for Democracy in 2023, which I did virtually.
Na katika muktadha huo ninamshukuru Mheshimiwa Joe Biden kwa kunialika kushiriki katika mkutano wa demokrasia mwaka 2022 ambao nilifanya kwa njia ya mtandao.
This invitation sends a clear message that the fathers of democracy recognize our efforts in building a democratic nation.
Mwaliko huo unatuma ujumbe kwamba wanatambua jitihada zetu katika kujenga taifa la demokrasia, na kwa sababu ni mshirika katika masuala ya utawala bora, Kutambuliwa huko na serikali ya Marekani ina maana kubwa sana kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
As an important partner in our pursuit for democracy and good governance, this recognition from the U.S. leadership Means a lot to the government and the people of the United Republic of Tanzania. Madam Vice President and members of the press, it is our firm belief that this visit will not only offer an opportunity for our country to strengthen the existing relations, but also will provide a platform to explore new areas of cooperation.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, ni imani yetu kwamba ziara hii sio tu itatoa fursa kwa nchi zetu kuimarisha mahusiano yaliyopo, lakini pia kuwa jukwaa la kutafuta maeneo mapya ya ushirikiano.
And I understand we have signed some of the memorandum of understanding.
Na ninaelewa kwamba tumesha saini baadhi ya hati za makubaliano.
Have we signed already?
Tumesha saini baadhi ya hati zimesha sainiwa tayari, na hii ni pamoja na ushirikiano wa bandari, kuna kuhusu tehama, kuna mkataba pia
Yes, some of the memorandum of understanding, and these include port cooperation. We have signed on commercial dialogue and information communication technology. We have also signed on information communication technology, commercial dialogue and port
kuhusu tehama, lakini masuala ya biashara na ushirikiano wa bandari.
of which each one is having a lot in it.
Na katika hizo hati zote kuna masuala mengi ya ushirikiano.
I think the technical teams are going to work on them, and we'll see how to
Tutaangalia namna ya kuitekeleza makubaliano hayo na tutazibainisha masuala yaliyomo humo.
that identification of the issues in the. My most important request now is to ensure full implementation of those agreements.
Na ombi langu kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maeneo yote yaliyokubaliwa.
Madam Vice President, I take the liberty of assuring Tanzanian
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba
the commitment of the government of Tanzania in honoring those agreements.
Tanzania inayo dhamira ya dhati katika kuheshimu makubaliano hayo, na nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Watanzania wote.
The liberty of assuring on behalf of fellow Tanzanians. And last but not least,
Na mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni swala la visa kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa watu na mizigo kati ya nchi zetu mbili.
the issue of visas to facilitate the movement of goods and services between our two countries. And in this respect, Tanzania welcomes the readiness of the government of the United States of America to review the existing visa status to enable the citizens of our two nations to benefit for a long duration.
Na katika hilo Tanzania inakaribisha utayari wa serikali ya Marekani kufanya mapitio mkataba wa visa wa sasa ili kuwawezesha raia wa nchi zetu mbili kunufaika na visa ya muda mrefu.
We believe under this arrangement, our two countries will register as significant countries in trade, tourism, and investment.
Tunaamini kwamba chini ya mpango huu nchi zetu mbili zitapata mafanikio katika biashara, utalii na uwekezaji.
And in conclusion, I take this opportunity to reaffirm Tanzania's commitment to further
Na katika kuhitimisha, nachukua fursa hii kuthibitishia tena kuhusu dhamira ya Tanzania kuimarisha mahusiano ya
Tanzanian relations with the US USA for mutual benefit of our people.
nchi yetu na Marekani kwa manufaa ya nchi zetu na watu wetu.
Madam Vice President, thank you once again visiting me and my country.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante sana mara nyingine tena kwa kutembelea mimi na nchi yangu, na nategemea kwamba tutakuwa na majadiliano yenye manufaa.
And I look forward to fruitful discussion together. Please.
Tafadhali unaweza kuendelea.
Asante sana Mheshimiwa Rais.